Haleluya. Nilikuwa najaribu kutafakari maisha ya kijana mmoja alikuwa anaitwa Joshua mwana wa Nuni. Wale mnaosoma Biblia Agano la Kale hasa mnafahamu habari ya Yoshua mwana wa Nuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tumeshasoma habari ya Yoshua mwana wa Nuni. Ukimwangalia Yoshua mwana wa Nuni unaweza ukamchukulia kama mtu wa kawaida na kama mambo yalikuwa yanamwangukia. Kuna wakati mimi nilikuwa najiuliza, nasema hivi ni kwa nini walienda wakashinda ushindi wa imani watu wawili Yoshua na Kalebu walipokwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Yoshua na Kalebu wakaweza kuja na imani, wamemwamini Mungu, wameliamini neno la Mungu na wanajua kabisa kwamba kwa uwezo wa Mungu wataweza kuichukua nchi ya Kanaani. Wanefili na majeshi yote makubwa ya Kanaani watayashinda, wakati wenzao wameleta habari mbaya. Halafu Mungu alipokuwa anataka kumpa mtu nafasi ya kutawala Israeli badala ya Musa, nikawa najiuliza alitumia kigezo gani kumpa Yoshua nafasi ile na asimpe Caleb, wakati watu hawa wawili kwa pamoja wamesimama pamoja, wamepata ushindi mkubwa wa kiimani kuwapita wenzao wote waliokuja na maneno ya kukatisha tamaa. Lakini wakati Musa anakufa, Mungu anaweka mtu mwingine mahali pa Musa. Nikawa najiuliza kwa nini hakumpa Caleb akampa Yoshua, na ni vigezo gani vilivyotumika kumpa Yoshua na si Caleb? Sina hakika kama kuna watu wameshawahi kujiuliza swali kama hilo, au ni mimi peke yangu ninakuaga nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikagundua kuna kitu Yoshua alimzidi Caleb. Huko nyuma wakati wanatoka Misri, Yoshua alionyesha kuwa mtu wa karibu sana na Musa kuliko Caleb. Haleluya. Yoshua Biblia inamtaja kama mtumishi wa Musa. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Kwa kutokea safari ilikoanzia, ukaribu wa Yoshua na Musa haukuwa unafanana na ukaribu wa Kalebu na Musa. Yoshua alikuwa mtu wa karibu sana na Musa kuliko Kalebu alivyokuwa karibu na Musa. Mahali alivunja rekodi na mimi nikasema huyu hakuwa wa kawaida. Ni mahali ambapo Mungu amemwita Musa mlimani kwenda kuzungumza naye maagizo na sheria na amri ambazo anapaswa kuja kuwafundisha wana wa Israeli, lakini pia kwenda kumpa ramani ya nyumba itakayojengwa inayoitwa hema ya kukutania na taratibu zake za ibada na vifaa vyake vitakavyohitajika kwa ibada. Mambo ambayo Mungu aliongea na Musa yalikuwa ni mengi, marefu, na hata wewe mwenyewe ukienda kusoma utaelewa waliongea muda mrefu. Kwa sababu mambo yote unayosoma kwenye kitabu cha Kutoka, baadhi ukasoma Kumbukumbu, ukasoma mambo ya Walawi, ukayasoma kwenye baadhi yaliyomo kwenye kitabu cha Hesabu na mengine yaliyomo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambao ni kama majumuisho, kile kitabu cha majumuisho wa vile vitabu vingine. Yote yale, sehemu kubwa ya mambo yale ni yale ambayo Musa na Mungu alizungumza mlimani. Kwa hayakuwa mazungumzo ya muda mfupi, na yale mazungumzo yaligharimu siku 40. Siku ngapi? 40, mchana na usiku. Musa alikaa na Mungu mlimani siku 40 mchana na usiku, anaongea na Mungu. Halafu Yoshua wameenda naye, yeye hana misheni maalum zaidi ya kumsindikiza Musa. Haleluya. Yeye hana jambo Mungu analomtuma hata moja. Sifahamu alikaa upande gani wakati Mungu anazungumza na Musa. Bila shaka alikaa kama pale wale ambao mmefanya kazi kwenye mashirika na kwenye serikali, mnafahamu bosi na dereva wake wakienda mahali. Bosi akiingia mahali, dereva anabaki kwenye gari. Atakienda kula kwenye hoteli, dereva anabaki anachoki, hanunguniki. Lakini kubwa zaidi hali. Maana usifikiri Musa alikuwa kule hali halafu Yoshua yeye anakula. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati Musa yuko kule hali, kwa namna hiyo hiyo pia na Yoshua yuko kule hali pia. Wote hawali. Haleluya. Musa yeye hali yuko anazungumza na, lakini Yoshua hali yuko anamsubiria Musa anayezungumza na Mungu. Jambo hilo Usifikiri ni jepesi mtu yeyote kulifanya. Hilo sio la kila mmoja. Ni wachache wanaweza kufanya hilo. Haleluya. Ni wachache wanaweza kufanya huduma na utumishi wa aina hiyo. Amekaa pale anamsubiri Musa. Kwa tunaposema Musa kakaa siku 40 mlimani mchana na usiku, hali wala hanywi, hatutaji Yoshua naye akakaa siku 40 akimsubiri Musa, hali wala hanywi. Wamekaa pamoja, anamsubiri mpaka kazi ilipoisha. Wanatoka wakakuta kuna watu wametengeneza vitu havifai, wanaabudu ndama. Yoshua akamwambia, bwana wangu, nasikia kuna kelele kama za ushindi wa vita. Musa akamwambia, hakuna ushindi wa vita wote wala kushindwa vita. Hiyo ni sherehe, watu wanasherehekea. Kuja kufika wanasherehekea ibada mpya ya Mungu mpya waliyempata anayejiandaa kuwarudisha Misri. Baadaye Musa akarudi mara ya pili, maana vile alivyokuja navyo alivivunja kwa hasira vikavunjika, vile Mungu alivyokuwa amemwandikia kwenye mawe. Akarudi Mungu akamwita mara ya pili kumwandikia vingine. Yoshua wakaenda pamoja tena. Kwa wakati Musa anamwambia Mungu, Mungu amemwambia njoo huku kwenye kilele cha mlima ukafe. Musa anamwambia Mungu, ninaomba uchague mtu, uweke mtu juu ya mkutano atakayetoka na kuingia mbele yao, ili wana wa Israeli wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Mungu akamwambia, mchukue Yoshua mwana wa Nuni. Napenda neno Mungu alitumia, mtu mwenye roho ndani yake, mtu mwenye roho. Haleluya. Mchukue Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho, ukampeleke mbele ya hema ya kukutania, mbele ya mkutano na mbele ya Eleazari kuhani, ukamwekee mikono, alafu kampe mausia mbele ya mkutano. Haleluya. Nami nitatoa sehemu ya roho iliyomo ndani yako na kuiweka juu yake. Ona kitu Mungu anafanya hapa. Anamchagua Yoshua mwana wa Nuni kwa jukumu hilo, kwa sababu Yoshua mwana wa Nuni alifanya jambo ambalo wengine hawajalifanya na pengine wasingeweza kulifanya. Si kila mtu analiweza kulifanya jambo kama lile. Haleluya. Si kila mtu analiweza. Na halafu baada ya hapo hakuna atakayempa sifa yoyote. Watu wakizungumza sifa hilo lilofanyika wanataja Musa. Wakisema mtu aliyekaa na Mungu siku 40 mlimani wanasema Musa, hawasemi Yoshua. Wakisema mtu aliyekaa bila kula amefunga na ongea na Mungu kwa siku 40 wanasema Musa, hawasemi Yoshua. Anafanya jambo ambalo kesho na kesho kutwa hakuna mtu atampa credit, atamsifia wala kumtambua kwa jukumu hilo kwamba na yeye alilifanya. Jina lake halitatajwa kwenye hayo. Na analifanya kwa moyo, analifanya kwa utayari mkubwa, analifanya kwa unyenyekevu mkubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Na hakuna mtu atampa sifa kwamba alifanya, wala hakuna mtu atatambua kwamba alifanya. Jina litakaloenda kusema na kutambuliwa ni la Musa, wala la Yoshua hakuna. Sasa Mungu anatafuta mtu gani asimame mbele ya mkutano akasema huyu ana roho ambayo inafaa kuinuliwa. Huyu ana sifa ya kuinuliwa, huyu ana sifa ya kupandishwa, huyu ana sifa ya kubarikiwa. Haleluya. Kwa somo nalofundisha kwa wale mliokuja mara ya kwanza, nafundisha somo linasema fanya kwa Mungu mambo wengine hawajafanya, ili naye afanye kwako mambo hajafanya kwa wengine. Haleluya. Fanya mambo wengine hawajafanya, na yeye atafanya mambo hajafanya kwa wengine. Haleluya. Kwa Mungu anafanya mambo hajafanya kwa wengine kwa sababu wanaofanyiwa hayo nao wamefanya mambo wengine hawakufanya. Jina la Kristo lisifiwe. Nimetoa mfano huo kwa sababu ni moja vitu vimekuwa vikinigusa, lakini sasa naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Luka sura 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka nilete mtu huyu ambaye ni maarufu kwenye Biblia. Jina lake linajulikana sana, linatajwa. Watunzi wa nyimbo wanalitungia sana nyimbo. Jina la mtu huyu anaitwa Zakayo. Zakayo ana sifa kadhaa zimetajwa hapa kwenye maandiko. Kwanza, anatajwa kama mtu tajiri. Pili, anatajwa kama mtu mkubwa. Mtu mkubwa maana yake mtu wa kuheshimiwa katika jamii yake, mtu wa hadhi ya juu, mtu wa hadhi ya juu katika jamii anayoishi. Alikuwa ni mtu wa hadhi ya juu katika ile jamii aliyokuwa akiishi huko Yeriko, na kazi yake aliyoajiriwa kwayo ni mtoza ushuru. Ni mtu anafanya kazi katika mamlaka inayokusanya mapato ya serikali. Kama hivi kwa Tanzania tungesema ameajiriwa na TRA, Tanzania Revenue Authority, katika kitengo kinachohusika na kukusanya kodi au ushuru. Jina la Yesu libarikiwe. Alikuwa mwajiriwa wa serikali kwa maana hiyo. Ni tajiri, ni mwajiriwa katika mamlaka inayokusanya mapato ya serikali kwa wakati huo. Moyoni mwake ana sifa nyingine ya kiroho. Kwanza hajaokoka, lakini ana njaa ya kukutana na Yesu. Moyoni mwake kuna njaa ya kiroho. Moyoni mwake kuna njaa kubwa ya kukutana na Yesu. Si kukutana na Yesu kwa maana ya kuonana sura kwa sura, lakini Biblia inaweka vizuri zaidi, inasema alitaka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, ni mtu wa namna gani. Lile neno mtu wa namna gani lina tafsiri pana. What manner of man Jesus was. Yesu alikuwa ni mtu mwenye sifa zipi, mwenye tabia. Kwa alitaka kujua Yesu zaidi ya kuona sura yake. Alitaka kumwona Yesu kwenye kazi zake. Alitaka kumwona Yesu kwenye tabia zake. Haleluya. Alitaka kumwona Yesu kwenye matendo yake. Ni zaidi ya kukutana uso kwa uso na kujua Yesu ni mrefu, ni mfupi. Ndio maana anasema ni mtu wa namna gani? The kind of man Jesus was. Ndicho kitu alikuwa anatafuta kupata, kujua Zakayo. Yesu ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa aina ipi? Ni mtu wa sifa zipi? Ni mtu wa tabia zipi? Ni mtu ukiwa naye unaona nini? Ukimwona unaona nini kutoka kwake? Ukimpata Yesu umepata kitu gani kutoka kwake? Yesu ni mtu wa namna gani? Kwa alikuwa anataka kuona Yesu zaidi ya sura yake. Alitaka kuona uhalisia wa Yesu kwenye maisha halisi ya Yesu na kwenye utu halisi wa Yesu. Kwa jambo lile lilikuwa ni jambo Yesu aliliona kwa ndani sana ya Zakayo, na linajidhihirisha ndani ya Zakayo. Wakati wa Yesu yuko na watu wengi, nasema Alikuwa amepita barabarani kule, ukisoma ile sura ya 18, ameandama na mkutano mkubwa kule nje ya mji. Wakati ndiye anaingia mjini, akapita sehemu kuna kipofu mmoja anaitwa Bartimayo. Bartimayo naye akapiga kelele zake pale, pata muujiza wake. Mambo ya Bartimayo akaisha. Bartimayo Biblia inasema akajiunga na msafara Bartimayo naye akaambatana. Lakini walipoingia mjini, kuna mtu ambaye nimesema sifa zake, mkubwa, tajiri, haleluya, mfupi kwa kimo, lakini mtu ambaye ndani mwake kuna njaa ya kumuona Yesu. Lakini pia kwa njia zipi amefanya, kwa utafiti upi amefanya, amefanikiwa kujua njia anayopita Yesu. Haleluya. Na Mungu angetujalia jambo hilo, tungefanikiwa sana kiroho. Wengi sana kuna vitu tunapishana navyo kwa sababu hatuwezi, tunakosa uwezo wa kugundua njia anazopita Yesu. Tunataka kukutana na Yesu mahali ambapo njia anazopita hazipo, na hapiti kwenye njia ambayo ndio sisi tunajiandaa kukutana naye. Unataka kukutana na Yesu mahali ambapo hapana njia yake, wala hapiti hapo. Kuna watu wananielewa ninachofundisha. Haleluya. Ana njia Yesu anapitia, na watu wakimngoja kwenye hizo njia hawakosi kukutana naye. Tunakwenda pamoja. Kwa wale wanaotaka uponyaji, ana njia ambazo anazipitia, na ukimkutana naye kwenye njia hiyo hukosi muujiza wa uponyaji. Wale wanaotaka baraka za kifedha, ana njia Yesu anazipitia. Jina la Yesu libarikiwe. Na wewe ukikaa kwenye njia hizo hukosi kubarikiwa kifedha. Tunakwenda pamoja. Kwa kuna wakati tunataka Yesu tumngoje kwenye njia ambazo hapiti, halafu tunataka tukutane naye. Kwa wanaotaka upako, wahubiri wenzangu kama mimi, ana njia ambazo akizipitia na wewe ukamngoja hapo, hukosi upako. Anakupa, mnakutana na anakupa. Lakini kuna wakati tunataka tumngoje kwenye njia ambayo hapiti na tunakosa, kwa sababu Yesu ana njia zake, na unaokutana naye lazima wajue anapita njia gani. Ndio siri ya Zakayo. Haleluya. Ndio ilikuwa siri ya Zakayo, kutambua Yesu anapita njia gani. Yesu anapitia njia gani? Ukitaka kumwona Yesu unaenda kwenye njia ipi ambayo Yesu ukiwa hapo hakupiti, na wala hukosi kumwona Yesu ukienda kwenye hiyo njia. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwangu mimi hiyo sifa ya Zakayo ni kubwa. Kutafiti, sijui alitumia utaratibu gani, kutafiti na kugundua na kujua Yesu anapita njia hii, namsubiria kwa njia ambayo hakika ndiyo njia atakayopita. Nina hakika sitamkosa, kwa sababu nina hakika atapita hii njia. Wengi tunamtaka Mungu tukutane naye, lakini mahali tunamsubiri wala hapiti hapo. Haleluya, haleluya, wala hapiti hapo. Unataka kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, Yesu ana njia. Ukikaa kwenye hiyo njia unafanikiwa tu, yaani mafanikio yanakufuata yenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Ukishakaa kwenye hiyo njia atakuja tu na mafanikio yatakufuata, yatakukuta tu. Ana njia ambazo ukishazigundua kwamba ndio hizi na ukakaa hapo, hutapishana naye, hutamkosa, utamwona tu.
Atakutembelea tu, atakuhudumia tu, utakutana naye. Ana njia ambazo kishakaa hapo. Jana nilikuwa nawaeleza wanafunzi wanatafuta ukubwa kwa njia ambayo Mungu hagawi ukubwa kwa njia hiyo. Yeye kawaambia, jamani, hebu kazaneni kwenye maombi, mwe na kufunga mfunge. Haleluya. Ongezeni imani. Yesu anawaambia mambo hayo, wao wanatafuta vyeo. Yesu akawaambia sio hivyo. Wanaotaka kuwa wakubwa wanajishusha, wanakuwa kama watoto. Hiyo ndio njia ya watu kupata ukubwa. Umeelewa vizuri? Wale wote wanataka Yesu awafanye wakubwa, wanashuka, wanajifanya kama watoto wadogo. Ukishakuwa hivyo, ukubwa hupishani nao. Umeelewa vizuri? Unatafuta heshima, hutapishana nayo, utaheshimika tu, watu watakuheshimu tu. Haleluya. Mungu atakuinua hata kama usipotuma maombi ya kuinuliwa. Mungu atakuinuliwa, atakuinua tu, maana umekaa kwenye njia yenyewe Mungu anayoitumia kuinua watu. Na wengine wanadhani ukiona mmoja ameinuka ukajitahidi kumpiga kikumbo aanguke, halafu ukae pale alikuwa amekaa ndo unainuka. Uinuki namna hiyo. Mungu hatumii utaratibu huo kwa watu. Aliyeinuka na mpiga kikumbo atoke, halafu wewe ukae kwenye mahali pake. Hiyo njia wala Yesu haitumii hiyo kuinua watu. Ndugu zangu, walimuona Yusufu anainuka, wao wakafika wakajua namna ya kumtoa ili wao wainuke ni kumpiga na kumondoa hapo, alafu anadhani kile ambacho kilikuwa kiwe cha kwake kitakuwa chao. Ikashindikana. Walijikuta hatimaye wamempigia magoti. Maana Mungu hainui kwa njia hiyo. Haleluya. Walimkuta mahali wale wale walimpiga kikumbo ili wainuke mahali angeinuka yeye, wakaenda kupiga magoti. Kitaka kuongeza zaidi, nenda muulize Hamani. Jina la Yesu libarikiwe. Yeye akajua kuinuka kwake lazima kwanza auwe Mordekai ndio enjoy ukubwa. Lakini kabla hajakaa sawa, yeye alisha akapinduliwa, na halafu Mordekai aliyejishusha akainuka. Nenda ulize wale wakubwa, majemadari na madiwani, watu wakubwa wakubwa kule Babeli, walipoona Danieli anainuka, wakadhani wakimpiga kikumbo wakamweka kwenye simba kaliwa, ndio wao wanainuka mahali pake. Nenda waulize. Jina la Yesu libarikiwe. Wakidhani wakibondoa watainuka wao. Nenda waulize kilichowatokea. Haleluya. Wote walitengeneza ule mpango, waliishiwa kuliwa na simba na Danieli akaongezewa cheo. Haleluya. Haleluya. Nenda ulize Eliabu ndugu yake na Daudi. Daudi kalipokuja na habari, mimi nani anawasumbua huyu? Mimi kwani mtu akipiga naye itakuwaje? Naambia wewe dogo, turudi nyumbani wewe, umekuja kuangalia vita, tunakuja ukorofi wako. Rudi nyumbani haraka sana. Nenda angalie yuko wapi na Daudi yuko wapi. Haleluya. Yuko wapi na Daudi yuko wapi? Kwa hiyo kuna njia ambazo ukizipitia Mungu hayumo na huwezi kukutana naye. Utajaribu kutaka kumpata Mungu kwa njia hizo, hutampata kwa sababu hapiti hapo, maana hizo sio njia zake. Lakini kuna njia ukifanikiwa kuzigundua, ukajua hizi ndio njia Mungu anapitia. Kama unatafuta njia za kupata baraka, ukapita hapo, utakutana baraka. Kama unatafuta madaraka, ukapita hapo, utapata madaraka. Kama unataka utajiri, ukapita hapo, utakutana na utajiri. Kama unataka upako, ukapita hapo, Mungu atakupaka mafuta tu. Kama unataka kibali, ukapita hapo, Mungu atakupa kibali kila eneo. Kipita hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni siri kubwa ya Zakayo.
Kujua Yesu atapita njia hii na kamsubiri hapo. Haleluya. Lakini jambo la pili ni namna Zakayo alivyokuwa na njaa ya Yesu. Kulikuwa na wengi, lakini wengi iliwatosha kujua Yesu ni mtu maarufu, mhubiri mzuri, lakini ukiwa na mgonjwa wako ukimpelekea anamponya. Kwa wakawepo wengi, mpaka wengine wakawa viranja. Sema viranja. Yaani wenyewe sijajua Yesu aliwaajiri au alijiajiri wenyewe. Wenyewe ni kuhakikisha usalama unaozunguka Yesu. Ukija unataka kupiga kelele na kusukuma kando. Katokea Bartimayo anapiga kelele Yesu mwana wa Daudi, akasukuma kando. Toko unapiga kelele. Wenyewe hawahitaji chochote kwa Yesu. Wenyewe nao wako kwenye kazi ya kusukuma watu wasimkaribie Yesu. Haleluya. Kuna watu makanisani wanakuwa na shughuli hiyo. Haleluya. Haleluya. Unajua sisi hapa, sisi ndio tulizoea kufagia. Na unataka kufagia? Hamna. Wewe nani amekuahidi? Nani amekuajiri wewe? Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi nataka nikwambie, wakati wao wenyewe hawapati chochote kwa Yesu, wana shughuli ya kusukuma wengine pia wasimsogelee Yesu. Na wenyewe hakuna wanachochukua kwa Yesu. Wao shughuli yao kusukuma wengine wasimkaribie Yesu. Haleluya. Kwa hivyo nao ni hatari sana. Biblia inawaita waliotangulia. Biblia imeandika hivyo katika Luka. Ukisoma pale nyuma, ni sura 18 tu hapo tuliposoma, sura ya nyuma yake. Imeandika waliotangulia. Haleluya. Na Mungu atusaidie. Unajua kila mmoja aliyemo humu kanisani na mimi nikiwemo, ana mwingine alimtangulia na yeye pia ana mtu aliyemtangulia. Ukidhani ulitangulia na wewe kuna wengine waliokutangulia, si ndio? Haleluya. Kila mtu ana mtu aliyemtangulia, lakini na yeye pia alitangulia. Alitanguliwa pia. Haleluya. Kwa kama Mungu amekubariki unafanya kitu fulani kwenye kanisa, furahi akija na mwingine ukamwona naye anafanya kitu kingine kwa upande wake. Barikiwa kwamba Mungu ametuletea na watu wengine wanafanya vitu vingine. Jina la Yesu libarikiwe. Hawa kilichowasumbua ni roho ya kutangulia. Haleluya. Na we Bartimayo unatoka wapi na kelele zako hapo? Toka. Huoni tumetangulia sisi hapa? Haleluya. Lakini wanasahau wengine wao na wao pia wamejiunga katikati ya msafara. Hakuna hata mmoja wale, ukiondoa wale 12, hakuna hata mwingine Yesu ametoka naye nyumbani asubuhi. Wote wamekutana Yesu mahali. Jina la Yesu libarikiwe. Ni wale tu 12 ndio wameamka pamoja asubuhi, wakaanza safari pamoja. Wengine mkutano mwingine wote waliosalia wamekutana mahali. Lakini wengine nadhani ni bora kuliko wale watakaokuja baadaye. Kuna baadhi ya makanisa jambo hili nalo linasumbua baadhi ya watu. Mmoja aliyemtangulia mwingine na kwa shida. Haleluya. Haleluya. Wao shughuli hawapokei chochote kwa Yesu, lakini wanataka wengine wasisogee. Mwisho tunamwona Zakayo. Zakayo yeye ana unyenyekevu ambao waliotangulia wote kwenye ule msafara hawana. Hawana. Kwa namna Zakayo alivyo, kwanza ni mkubwa. Yaani Yeriko, unavyoijua Yeriko, miji ule, miji ya miaka hiyo haikuwa miji mikubwa kama ya sasa. Ulikuwa unaitwa mji mkubwa kwa maana ya zamani hizo. Yeriko ule, Zakayo ni miongoni mwa watu wanaitwa wakubwa mjini. Kama unaweza kufikiria watu kwenye huu mji wa Mwanza ambao wanajulikana ni wakubwa kwa heshima na kwa madaraka, unaowajua hata tusipotaja majina, wote mnajua humu mjini kuna jina ukitajwa kila mtu anamfahamu. Yaani hata kama hujamuona lakini jina lake tu unalijua. Haleluya.
Zakayo alikuwa aina ya hao watu kwenye mji wa Yeriko. Alikuwa ni aina ya mtu kitaji ya jina hata ambaye hajamwona anamjua. Anaitwa mkubwa mmoja katika mji wa Yeriko. Zakayo alikuwa mkubwa, halafu tajiri. Haleluya. Halafu afisa wa serikali, toza ushuru, afisa wa serikali mkubwa wa cheo kikubwa. Lakini fikiria mmoja wakubwa unaowajua, na mimi nikiwemo pia, maana hata mimi sio mdogo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Ni mhubiri wa injili mimi. Wahubiri wa injili ni watu wakubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kuwe kuna mtu anapita maarufu, unikute nimekaa kwenye ule mti na mimi nachungulia tukio linalopita barabarani, mtanihesabu mtu wa namna gani? Ambaye akili zimefanyaje? Hajitambui ni nani. Tunakwenda pamoja. Nisikilize, si jambo la hata wewe huwezi, hata kama mjini hujulikani. Haleluya. Kuna makamo ukishafika, baadhi ya vitu unaviacha kuifanya kwa heshima ulionayo, hata kwa wachache tu wanaokujua huwezi kuvifanya. Jina la Yesu libarikiwe. Wale wanaofanya hivyo ni kundi fulani ambalo nina hakika baadhi yetu hapa huwezi kuwemo, na mimi binafsi siwezi kuwemo. Ni bora nikose hilo tukio, lakini siwezi kupanda juu ya mti kuangalia tukio. Nimeshavuka hapo. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Hiyo hatua ya kupanda kwenye mti kuangalia tukio nimeshaivuka. Kuna mambo kishafika mahali huwezi kufanya tena. Siku moja nilikuwa natembea mjini, tulikuwa na mke wangu. Mama mmoja, si mzee, ni kijana kijana, mama lakini kijana kijana, mama mwenye umri bado wa ujana. Alikuwa anakula lile, silikuwa ni peasi. Nikamwambia mama, hebu cheki. Na mimi nilishangaa si kwa sana kula peasi. Nishangaa kwa sababu mtu aina yake hapaswi kula barabarani, sokoni. Ndicho kilichonishangaza. Nikamwambia mke wangu, hebu cheki mtu huyo anavyo. Haleluya. Ameshavuka hatua ya kutembea mitaani na kula. Mnanielewa watu wa Mungu? Haleluya. Unaenda na kanjua vua barabarani kabisa, mtu wa aina yako. Watu watakushangaa, umekuwaje? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuna mambo Zakayo alijishusha kwa ajili ya Yesu. Alijirudisha chini kwa ajili ya Yesu. Na si wote wa hadhi yake wangeweza kufanya hivyo, tendo kama lile la kwenda juu ya mti kuangalia tukio linalopita barabarani. Watu wakubwa wa ngazi yake, watu wakubwa wa cheo chake kule kazini. Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa ofisa wa serikali, nikiwa afisa mtafiti. Pale nilipokuwa nafanyia kazi, nilikuwa miongoni mwa wakuu wa idara, nilikuwa naongoza idara mojawapo, kwa mkuu wa idara mojawapo. Na mara moja moja walinitangulia wakisafiri, walikuwa naweza kuniachia kituo, nikawa mkuu wa kituo kwa wiki moja mbili wakiwa wamesafiri wakubwa. Haleluya. Na kuwa mkubwa, nasainia watu cheki, sio cheki, oh sorry. Nani vibali, si hiki, chukua gari peleka, nenda kule kafanya kazi fulani na kadhalika. Haleluya. Nilikuwa na mara moja moja madaraka hayo wananiachia wakubwa. Haleluya. Lakini pia nilikuwa mhubiri wa masokoni. Pamoja na nafasi hiyo niliyokuwa nayo ya afisa kwenye ofisi na kufanyia kazi wa ngazi ya uafisa, vile vile nilikuwa mhubiri wa masokoni. Masoko yaliko nilikuwa napatikana siku za Jumamosi na hubiri, ile ya kuhubiri, kupiga kelele katikati ya soko. Nilikuwa na huduma hiyo. Jina la Yesu libarikiwe. Kitu nakumbuka, baadhi ya maafisa wenzangu Tuliokuwa tunafanya nao kazi katika ngazi nilikuwa nimefikia, walikuwa wananiongea na wengine wao wananiambia tukiwa kazini, unatuaibisha, ofisa mkubwa kama wewe unasimama masokoni kupiga kelele. Wengine wao walikuwa wananisema pembeni, wengine wananiambia. Haleluya. Kwa nini? Walikuwa wanaona kwamba nafanya kitu ambacho nafasi yangu kwenye jamii haistahili, sistahili kufanya kitu cha aina ile kwa nafasi nilionayo katika jamii. Haleluya. Walikuwa naona kama nafasi nilionayo kwenye jamii ile kufanya kitu kile ni kujirudisha chini. Sasa najirudisha chini mwenyewe, lakini wanaonihusu nao wanaona kama inawagusa. Kwa sababu wako ngazi ile, kwa nikifanya vile inaona kama wote tumefanyaje? Tumepungukiwa kitu. Wananiambia unatuaibisha. Walikuwa wananiambia unatuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachozungumza mahali hapa? Naliambia kanisa kwamba Zakayo alifanya kitu ambacho si chepesi kufanywa na mtu yeyote. Kupanda juu ya mti kutaka kuangalia Yesu halikuwa jambo kila mtu anaweza kufanya, kwa sababu kupanda juu ya mti ni jambo la kitoto. Tena wale watoto ambao hawajalelewa kiadabu, kiheshima, wale waliolelewa kimtaani mtaani ndio wanaweza kuwa hapo. Hata watoto wadogo waliolelewa kwenye familia zinazojiheshimu, hata wao wenyewe wataogopa kupanda kule kuangalia jambo. Kwa Zakayo alifanya jambo kubwa la unyenyekevu ambalo si kila mtu anaweza kalifanya. Mtu wa heshima kama ile, mtu mkubwa kama yule, mtu maarufu kama yule, ofisa wa serikali kama Zakayo, alikuwa si kawaida kufanya jambo lile, kupanda juu ya mti ili aone tukio linapita, Yesu anapita. Jambo lile Yesu akalitazama. Na lingine nimewaambia alikuwa ndani ya Zakayo. Zakayo alikuwa anataka kumuona Yesu zaidi ya watu wengine. Wengine ilikuwa inawatosha kuona Yesu anayeponya wagonjwa. Wengine alikuwa mabodyguard hapo. Haleluya. Wengine wanafuatilia tu washangilie tu yanayofanywa kwa wengine, wao hamna. Kila mtu alikuwa na utaratibu wake kwa nini yuko kwenye ule msafara. Wengi wanafuata msafara, lakini mwenye njaa ya ndani ya kupata Yesu ni mtu wa namna gani hawakuwemo. Na mimi naweza kuhakikishia, kwa sababu baadhi ya watu waliokuwemo walipoona ameenda kwa Zakayo walimwambia, mbona ameenda kwa mwenye dhambi? Haleluya. Hawakujua Yesu ni mtu wa namna gani. Walikuwa wanafuata Yesu, lakini njaa ya kwamba waone Yesu ni wa namna gani hawakuwa nayo. Wangekuwa nayo wasingemlaumu kwenda kwa Zakayo, kwa sababu wangekuwa tumeshajua tayari Yesu ni mtu wa namna gani. Lakini kiwango cha kusema vile ni kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kupambanua Yesu ni mtu wa namna gani. Haleluya. Wengine ufuasi wao uliishia pale. Walipoona ameenda kwa Zakayo wakakata kona, kwa Zakayo hatuendi. Tulidhana naenda si wapi, si walikuwa namfuata wakitegemea na kwenda wapi, mimi hata sielewi. Kuna wengine walipoona amekata kona ameenda kwa Zakayo, ufuasi wao ukakomea hapo, hawakumfuata tena. Kwa sababu walikuwa namna yao kumtaka Yesu, walikuwa wanamfuata lakini hawajui wanataka nini kwa Yesu. Walikuwa wanamfuata Yesu ambaye hawana hata uelewa wa wanachotarajia kupokea kwa Yesu, walikuwa hawakijui. Walikuwa wanaenda lakini hawajui wanaenda wapate nini. Wangekuwa wanajua wangeenda naye mpaka kwa Zakayo. Wasingeacha kumfuata kwa sababu ameenda kwa Zakayo. Wangeambatana naye mpaka kwa Zakayo. Lakini waliacha kuambatana mpaka kwa Zakayo kwa sababu amewakwaza. Amefanya jambo tofauti na matarajio yao. Sasa sijui matarajio yao yalikuwa wapi. Walikuwa nafikiri ile safari inaenda kuishia wapi, mimi hata sielewi. Walikuwa na mawazo ya kwao vichwani mwao, kuna mahali walikuwa wamepanga hii safari ya kwenda kuishia. Ilipoenda kuishia kwa Zakayo, watu wengine wakavunjika moyo. Kwa nini imeishia kwa Zakayo? Mbona hakwenda kama tulivyotarajia? Matarajio yao wengine yakakatishwa na ikawa ndio mwisho wa kuwa kwenye ule msafara. Kwa nini? Walikuwa wanafuata kitu wasichoelewa wanafuata nini. Zakayo tofauti na wenzake alikuwa anaelewa anafuata nini na anatafuta nini. Yeye anatafuta ajue, akipata fursa ya kumwona Yesu hakikishe amepata majibu ya maswali yake yote. Yesu ni mtu Wa namna gani? Zakayo hakutafuta sura ya nje, alitafuta mahusiano na Yesu, alitafuta tabia za Yesu, alitafuta neema ya Yesu, alitafuta wokovu wa Yesu, alitafuta rehema za Yesu, alitafuta vingi vyote vilivyomo ndani ya Yesu avijue. Ndicho kitu ambacho Zakayo alikuwa anatafuta. Na hiki kitu Zakayo aliwapita wote. Na ndio maana nasema hebu Mungu akusaidie. Jana nilisema huwezi kujua njia za Mungu kama Mungu asipojifunua kwako, na hawezi kujifunua kwako kama usipomkaribia na kumpenda. Haleluya. Huwezi kumtumikia Mungu kwa namna unavyotaka kumtumikie kama asipojifunua kwako, na hawezi kujifunua kwako kama usipomkaribia na ukaonyesha namna unavyompenda. Kwa Zakayo, Yesu alijifunua kwa kiwango ambacho hakujifunua kwa wote walikuwa kwenye ule msafara. Yesu alienda akajidhihirisha kwa Zakayo kwa kiwango kinachopita wote waliokuwa kwenye ule msafara. Yesu akafika nyumbani kwa Zakayo, na Zakayo si mtu aliyetangulia kwenye msafara, amekuja mwishoni. Waliotangulia wote hakuna hata mmoja Yesu alienda nyumbani kwake. Kwa nini? Wote walifanya wanayofanya wengine. Wote wamejiunga na msafara kama na wengine walivyojiunga. Wote wamekuja kuangalia na kushangaa matukio kama wengine walivyokuja kushangaa matukio. Wengi wamekuja kuona miujiza kama wengine wote walivyokuja kuona miujiza. Wengi wamekuja kuponywa kama wengine wote walivyokuja kuponywa. Haleluya. Walikuja kusali kama wengine wanavyokuja kusali. Wamejiunga na kanisa kama wengine wanavyojiunga na kanisa. Haleluya. Watu walikuwepo wengi, si wachache, lakini wamekuja kupona kama wengine wanavyokuja kupona. Wengine wamekuja kuangalia miujiza kama wengine wanavyokuja kuangalia miujiza. Wengine wamekuja kusikiliza mahubiri kama wengine wamekuja kusikiliza mahubiri. Hawana kitu wameijia, wanaweza kusema hiki ni kitu tumeijia, na wamemaanisha kukipata, tofauti na watu wengine. Ni mtu mmoja Zakayo alionyesha tofauti na watu wengine, na hata njaa yake ilionekana njaa tofauti na njaa ya watu wengine. Haleluya. Kiu yake ikaonekana kiu tofauti na kiu ya watu wengine. Unyenyekevu wake ukawa tofauti na unyenyekevu wa watu wengine. Na Yesu akasema, Zakayo, shuka, nimekuona. Nataka nifanye kitu sijafanya kwa wengine. Wote unawaona wananifuata hapa, nataka kufanya kwako kitu sijafanya kwao. Leo nashinda nyumbani kwako. Haleluya. Leo nakuja nyumbani kwako. Leo ratiba inaelekea nyumbani kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Kaenda nyumbani kwa Zakayo. Wenye kukwazika wakakwazika, wakaachana naye. Waliona mambo yamevurugika, ratiba imeharibika, wakaenda na wao walivyotaka. Lakini Yesu anasema kuna mtu alikuwa anamtafuta, ananitafuta, na nafsi yangu na roho yangu ilikuwa natafuta mtu wa aina hiyo. Tumekutana. Unanielewa ninachoongea hapa? Nilikuwa natafuta mtu wa aina hii, na kumbe mtu wa aina hii naye alikuwa ananitafuta, na sasa tumekutana. Yesu alikuwa na njaa ya kupata mfuasi wa aina hii. Kumbe mfuasi wa aina hii naye alikuwa anamtafuta Yesu, wakakutana. Ratiba ikabadilikia pale. Wale wengine wafuata miujiza wakaachwa, wale wa kushangilia miujiza watu wengine nao wakaachwa hapo. Haleluya. Wale viranja nao wakaachwa hapo. Kuna mtu Yesu alikuwa anamtafuta, na yeye pia alikuwa anamtafuta Yesu. Wamekutana, waliokuwa wanatafutana wamekutana. Yesu alikuwa anatafuta moyo wa aina hii, na moyo wa aina hii nao ulikuwa unamtafuta Yesu. Mioyo miwili ilikuwa inatafutana, imekutana. Yesu akaenda nyumbani kwa Zakayo. Ratiba ikabadilikia pale. Alipofika nyumbani kwa Zakayo, mazungumzo yaliyoendelea hayakuandikwa, lakini kumeandikwa hitimisho la mazungumzo. Maana alisema anashinda. Kwa hiyo yale yaliyoandikwa pale haiwezi kuwa mazungumzo ya siku nzima.
Na anaposema anashinda nyumbani kwako, maana yake inaonyesha alikuwa masaa ya asubuhi muda wanakutana. Haleluya. Anaposema leo imenipasa kushinda nyumbani kwako, inamaanisha walikuwa wanaonana masaa ya asubuhi, na Yesu ana mpango wa kuwa nyumbani kwa Zakayo mpaka jioni. Kwa yaliyoandikwa sio yaliyozungumzwa peke yake, mengi yalizungumzwa kati ya Yesu na Zakayo siku nzima. Na mimi naomba utafakari. Ukipata, najua tunakutana na Yesu katika roho kwa sababu hayupo katika mwili pamoja nasi, na tunakutana naye katika maandiko na katika ibada kama hivi. Lakini fikiria Yesu angekutokea akakupa hata saa moja tu ya kuzungumza na wewe, utatoka na hali gani? Mnanielewa watu wa Mungu? Yesu akakutokea katika umbile lake halisi la mwili huo huo wa roho unalionao kwa sasa, akakutokea kama vilivyotokea kwa Ibrahimu, akakupa saa nzima ya kushinda na wewe, saa nzima tu mnaongea. Nina hakika ukitoka hapo ni mtu wa tofauti sana. Haleluya. Lakini alimpa siku nzima Zakayo. Yesu akampa Zakayo siku nzima ya tangu asubuhi mpaka jioni, yuko pale wanaongea. Zakayo peke yake. Yesu na Zakayo wana mazungumzo. Yesu alizungumza maneno mengi kwa Zakayo ambayo hatuyajui kwa sababu haikuandikwa. Lakini matokeo ya yale mazungumzo, sikiliza alivyobadilisha maisha ya Zakayo. Mwishoni kule Zakayo anasimama, anamwambia Yesu, nusu ya mali yangu yote. Biblia usisahau imesema mtu mkubwa mmoja naye ni tajiri. Mtu tajiri mkubwa ameshinda na Yesu, anaongea tangu asubuhi mpaka jioni. Wizi wote umeisha. Alikuwa mwizi. Haleluya. Wizi wote umeisha. Maana sana nataka kujua Yesu ni mtu wa namna gani. Yesu anabomoa roho ya wizi yote. Haleluya. Kiburi chote cha ukubwa kimeyeyuka, kimeisha kwa siku nzima aliyoshinda na Yesu. Majivuno ya cheo na ukubwa yaliyeyuka kwa siku moja aliyoshinda na Yesu. Uchoyo wote na ubinafsi wote uliyeyuka. Hali ya kuweka moyo wake kwenye vitu iliishia pale. Haleluya. Anasimama anasema, Bwana, nusu ya mali yangu nauza nawapa maskini. Nusu. Anasema Bwana Yesu, kuna wengine nishawadhulumu. Kwenye nusu nitakayobaki nayo baada ya kuwapa nusu maskini, ile nusu nyingine nitakayobaki nayo nachukua orodha ya watu wote niliowahi kuwadhulumu kwenye kulipisha kodi. Jina la Yesu libarikiwe. Sikiliza, anasema wote ambao niliwadhulumu kwenye huu mchakato wa kukusanya ushuru na kodi, wote wafanya biashara niliwaibia, niwatoza hela zisizo halali, niwaongezea makadirio ya kodi, wengine ni kwenda kukatia msukosuko tu wakatoa hela ambazo hazikutakiwa kutolewa wakanipa. Wote hao na warudishia hela zao zikiwa nimewaongezea fidia ya kitendo cha mimi kukaa na hela zao kwa muda wote huu, na wafidia mara nne. Niliyechukua kwake milioni 1 isivyo halali kwa kumkadiria isivyoitakiwa, mwingine kwa kumpiga kashikasha akanipa hela ili mambo yapoe. Wote nilizochukua kama ni milioni 1 namrudishia milioni 4. Haleluya. Nilichukua milioni 5 kwake zisizo halali nampa milioni 20, na warudishia wote mara 4 kwenye ile nusu niliyobaki nayo. Mtu huyu ametembelewa na Yesu, na Yesu anafanya operation kwenye nyumba yake na maisha yake, ambayo wale waliokuwa wanafuata tangu asubuhi kwenye msururu hakuna aliyepata chochote kati ya hayo. Wokovu wa Mungu kaingia kwenye nyumba ya Zakayo. Haikuandikwa umeingia kwenye maisha ya Zakayo, Inasema ukaingia kwenye nyumba ya Zakayo. Leo wokovu umeingia nyumbani humu, ndivyo Yesu alivyosema, kwa sababu yeye pia ni mwana wa Ibrahimu. Ndicho Yesu alichoongea. Wokovu umeingia nyumbani humu. Mstari wa 9, wa 8 na wa 9. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Maana yake familia nzima imeokoka kwa kitendo cha huyu baba ameenda kunyenyekea kiacha kuning'inia juu ya mti akiwa mzee mkubwa tajiri, ili amuone Yesu. Kwa kitendo cha baba huyu mwenye hii nyumba, mwenye hii familia, mwenye njaa kubwa na Mungu ya kutafuta kujua Yesu wa namna gani, kutana Yesu amfahamu Mungu. Unasema Yesu akasema, wokovu umeingia leo nyumbani humu. Sio kwenye maisha yako wewe Zakayo, nyumbani. Maana yake watu wote wa nyumbani wameokoka, kwa sababu yeye naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kweli kwamba unapofanya jambo ambalo watu wengine hawajaliona, hawajalifanya, Mungu hakosi kufanya kwako na yeye jambo hajawafanyia watu wengine, kwa sababu Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Niwahi kufundisha miaka ya nyuma, somo lilikuwa linaitwa unachokitafuta nacho pia kinakutafuta. Nakumbuka nilikuwa nimesoma yale maandiko ya Sauli anatafuta punda waliopotea. Haleluya. Akakutana na yule mzee anaitwa Samueli, akamwambia punda unaotafuta wamekwisha kupatikana. Haleluya. Punda unaowatafuta wamekwisha kupatikana. Mimi nikasema ulichokuwa unakitafuta hata chenyewe kilikuwa kinakutafuta. Wakati unadhani kimepotea na chenyewe kinakuona umepotea. Yaani wakati ule yeye anafikiri punda wamepotea, punda anaona wasema bosi kapotea. Haleluya. Wanatafutana. Punda wamepatikana ila wanaona mchungaji wao kapotea, bosi kapotea. Wakati bosi naye anatafuta punda anafikiri wamepotea. Kwa hiyo kuna watu wanatafuta Yesu wanadhani amepotea, kumbe naye anawatafuta wamepotea. Kuna watu wanadhani pendo la Yesu limepotea, kumbe na pendo la Yesu nao linawatafuta, linawaona wamepotea. Kuna watu wanatafuta baraka za Mungu wanadhani zimepotea, nazo zinawatafuta, zinaona kama umepotea. Haleluya. Vinavyotafutana vikikutana ni baraka kubwa. Vilivyokuwa vinatafutana vikifanikiwa kukutana, mioyo iliyokuwa inatafutana ikifanikiwa kukutana, ni muujiza mkubwa umetokea. Moyo wa Zakayo ulikuwa unamtafuta Yesu na moyo wa Yesu ulikuwa unamtafuta Zakayo. Mioyo inayotafutana ikakutana. Jina la Yesu libarikiwe. Nikuombe mtu wa Mungu hivi ninapomalizia, naomba nikuombe, dhamiria moyoni mwako kumtafuta Mungu kwa upya. Nina maana gani? Mtazamo wako juu ya Mungu uhame kwenye mazoea. Umeelewa nichoongea? Mtazamo wako juu ya Mungu uhame kwenye mazoea. Mtazamo wako juu ya experience au uzoefu wako na Mungu uhame kwenye mazoea. Tafuta uzoefu mpya wa Mungu kwenye maisha yako. Tafuta namna ya kuhusiana na Mungu kwa kiwango kipya. Tafuta namna ya kuachilia upendo wako kwa Mungu kwa kiwango kipya, na kuhakikishia haitachelewa. Haitafanyaje? Haitachelewa. Kujikuta akili yako inafunuliwa upya mambo ambayo utayafanya kwa Mungu yakakuvutia kibali na upendeleo wa Mungu, yataanza kuwa jambo rahisi. Shabadilisha namna yako hiyo, ukaiondoa kwenye mazoea, ukaiondoa kwenye namna ulivyozoea kufikiria ndivyo, kukaumbika kiu ya namna tofauti juu ya Mungu, kukaumbika njaa ya kiwango kingine juu ya Mungu, kukaumbika upendo wa kutamani ushirika na Mungu wa kiwango kipya. Hutakaa kuwaza nifanye jambo gani jipya kwa Mungu, hutawaza. Vitakuwa vina flow kwenye moyo wako.
na kwenye fahamu zako. Vitu vipya vya kutenda kwa Mungu vitakuwa vinatiririka vyenyewe kwenye fikra zako na kwenye moyo wako na kwenye fahamu zako, wala hutatafuta. Zakayo lililotangulia si kupanda juu ya mti, lililotangulia ni kutaka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Ile jambo lipojiumba likawa la nguvu moyoni mwake, idea, wazo, dhana kwamba nafanyaje nimuone, haikuwa ngumu kuitafuta. Kuwaza kupanda juu ya mti halikuwa jambo la kutafuta, ni jambo linajileta lenyewe kutoka kwenye ile njaa ambayo iko moyoni. Tunakwenda pamoja. Yule mwanamke mwenye kutokwa na damu hakuwa na nguvu ya kutosha kupush watu wengi na kupenya mpaka kufika kwa Yesu. Nguvu ilitoka kwenye ile njaa ya kumgusa Yesu. Fikra kwamba naweza ilitoka kwenye ile njaa ya kutafuta kumgusa Yesu. Haleluya. Ujasiri wa kuingia katikati ya mkutano akiwa na hali aliyokuwa nayo ilitokana na njaa iliyokuwepo ndani mwake ya kutaka kumfikia Yesu. Kwa kuna kinachotangulia, kingine kinafuata. Ukisema utangulie kufikiri ufanye nini, bado utashindwa. Fikiri Mungu awe na nafasi gani kwako, ndio la kwanza. Mungu awe nani kwenye maisha yako, ndio la kwanza. Shamweka Mungu kwenye mahali anapostahili kwenye maisha yako, vitu vya kufanya vitakuwa vingi, na kila wakati Roho Mtakatifu atakuwa anakupa wazo jipya. Kila wakati Roho wa Mungu atakupa ufunuo mpya. Umenielewa vizuri? Mungu wa mbinguni awabariki. Tutaendelea kesho.